Mgomo wa wauguzi umeingia siku ya pili katika kaunti ya Nakuru. Kumbuka walianza kugoma jana, huku wenyeji wakikosa huduma na kuendelea kuhangaika. Mwanahabari wetu Ivan Sasiba anaangazia dhiki ya wagonjwa katika kaunti hiyo ya Nakuru.
Nimrod, ulivyosema, tuko katika hospitali kuu ya rufaa ya jimbo la Nakuru ambayo inajulikana kwa jina PGH. Katika hospitali hii tuseme kwamba mgomo ulioanza hapo jana imeweza kuathiri pakubwa. Ukiangalia idadi ya wale wagonjwa ambao wanaangalia huduma hapa hivi, wote wakiwa tu katika hali ya kusubiri subiri kuona ni lipi litajiri. Mgomo huu ulianza hapo jana ambapo ile katibu mkuu wa chama cha wauguzi nchini Seth Panyako akiweza tu kusema kwamba madaktari wale mauguzi wote hawataweza kurudi kazini hadi ile siku ya jimbo hili, usimamizi wa jimbo hili litaweza kukubali matakwa yao, ikiwemo wale tu mambo ya kunyongeza mshahara na kupata ile niseme tu mambo tofauti tofauti. Na moja kwa moja tu nitajiunga na mgonjwa mmoja aliye katika ambaye amekuwa katika hospitali hii, amesema kwamba pengine amekaa kwa muda akisubiri kuhudumiwa na kufikia sasa hivi hajaweza kupata niseme kwamba kushughulikiwa. Na ukianza tu kwa kujitambulisha, tuambie pengine mambo hali vipi humo ndani?
Kwa majina naitwa Peris Wanjiru Njoroge, mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru. Tangu nikuja asubuhi sijaweza kushughulikiwa, lakini wale wauguzi wako bado wanajaribu kung'ang'ana, ijapokuwa kazi inaenda polepole, ni kwa sababu ya hii mgomo ya wauguzi, lakini wanatushughulikia tu vile wanaweza.
Hebu tuambie pengine umeweza kufika hapa saa ngapi hivi na kufikia sasa, iwapo unaona dalili ya kufikiwa wakati wote kufikia sasa?
Nimeingia hapa mwendo wa 2:30, ndio naendelea kugoja goja, ijapo shughuli pale ndani inaenda polepole, lakini wanajaribu. Yeah.
Pengine tuwe ka Mkenya au yule atakayeathirika pakubwa kuhusiana na mgomo huu, ujumbe gani ulionao kwa wale wasimamizi wa jimbo na hata pia serikali kuu hasa kwa matibabu?
Kusema ukweli tunaendelea kuadhirika ni kwa sababu kama mimi nimelete mama mzazi na mama mwenyewe ni mama ni mzee. So ningeomba tu serikali ya kaunti na hata serikali kuu watusaidie tu kwa upande wa wauguzi, wajue washughulikie matakwa yao ili warudi kazi na ili mwananchi wa kawaida kama mimi nisiendelee kuumia. Yeah.
Nimrod, ulivyosikia, huyo ni mmoja kwa wale wagonjwa walio katika hospitali hii wakijaribu kuangalia jinsi ya kuweza kuhudumiwa. Na tuseme kwamba tumeweza tu kuzungumza na wandani wa humu ndani wakituambia kwamba kuna wale wauguzi walio kazini wote wakiwa wakifanya kazi kwa maelewano ya kandarasi ambao hawajaweza kuathirika kwenda katika kushiriki katika mgomo huu, na tumeambiwa kati yao kuna wale walioletwa na serikali kuu, nayo ni vitengo vitatu. Kuna wale walioletwa na serikali kuu, wengine wakiwa wakiletwa na serikali ya jimbo na wengine wakiajiriwa na hospitali katika hospitali hii. Na hao usimamizi wa hospitali hii unajaribu tu kuangalia ni jinsi gani wataweza kuhakikisha kwamba wameweza kugawanywa katika vikundi tofauti tofauti ili waweze tu kuona iwapo wataweza kuhudumia idadi kubwa ya wagonjwa walio hapa. Na hapa awali pia tumeweza tu kuona baadhi ya wagonjwa wakiweza kutolewa katika hospitali hii, wengine wakifika wakiweza pasipo kuhudumiwa katika ile upesi upesi. Na wale ambao tumezungumza nao ni kwamba wameweza kutoa wagonjwa wao na kuwapeleka katika hospitali za kibinafsi kuona iwapo wataweza kupata usaidizi kutoka jimbo la Nakuru na kurudisha kwako studio. Tutasalia katika swala hili kuangalia ni lipi linalojiri kuhusiana na mgomo huu. Kwako Nimrod.